Una heshima zako, lazima tukuulize pia kile ambacho kimetokea Trace, kwa maana kule Zanzibar, na masuala mengi kuzungumzwa sana kuhusu wasanii kuimba live na wengine kuitwa bana pua na nini. Kama legend pia kwenye hili una comment yako vipi?
Tuzungumze lipi sasa? Tuzungumze Trace au tuzungumze kubana poa?
Tuzungumzie kwanza performance wasanii kusema sana hawezi.
Performance mimi nimeona, kwangu mimi nimeona iko poa. Kama mtu kama Konde amefanya performance nzuri, mimi nilienjoy kuiangalia. Japo maleo kidogo kaniangusha, lakini kafanya pia vizuri, hajafanya vibaya hivyo tofauti na watu wanavyosema kuzungumza. Kafanya vizuri, labda tu kwa sababu show kubwa sana, alitaka kufanya kitu kikubwa zaidi, lakini hajafanya vibaya, amefanya vizuri. Kwa hiyo mimi sijaona dosari kubwa, nafikiri wamejifunza vitu vingi pale mkutano wa wasanii wengi tofauti, wamejifunza vitu vingi. Kwa nafikiri next hata kama ikiwa sio Tanzania, ikiwa sehemu nyingine, wanaweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya kile ambacho mimi nimekiona siku ile.
Master J alizungumza kwamba wasanii wa Tanzania kwenye live performance bado sana, na moja ya msanii ambaye alizungumza akamtaja Alikiba na bana pua. Wewe ni mtu wa karibu ambaye unamfuatilia Alikiba namna anavyoimba. Ni kinachotajwa kwanza ni kweli Alikiba na bana pua ama ni nini?
Mimi nataka niongee kitu kimoja. Master J ni brother yetu mkubwa kabisa. Mimi nimesikiza vizuri ile interview ya Master J pamoja na yule mtangazaji sijui nani. Ninachogundua mimi, Master J anaamini sana kwenye European scale kuliko kwenye Arabic scale. Kwa hiyo na ndio maana hata mfano aliotoa akasema huyu anabana pua anaimba kama Wahindi, Wahindi ni Arabic scale. Hata kawataja wasanii ambao yeye anaamini ni wabaya sana kwenye performance, ndio live performance. Kamtaja CBN, kamtaja sijui Barnaba, kamtaja Sufina. Wote hao ni Wakristo unajua. Au mshamake sio kuna Muislamu hata mmoja mtaja pale?
Katika
Katika hao wote wanaotaja.
kasema wasanii wa THT
Ndio nasema hivi, kaorodhesha wasanii kina Christian Bella, kina Barnaba, Ruby ni Arabi, ni Wakristo.
Ruby
Wote ni Wakristo.
Barnaba ni Muislamu.
Barnaba Muislamu sikasilimu juzi tu. Masawa Barnaba sikasilimu juzi kama Muislamu kwa sababu ya kuoa ndoa yake kasilimu juzi. Lakini Barnaba ni Mkristo. Kwa hiyo yeye anaamini sana kwenye mtu ambaye anatoka kanisani anakuja kuimba. Kwa yeye anaamini kabisa huyu ni mtu ni mwanamuziki mzuri. Kwa sababu hata mimi kuniambia hata Malomboso mbona perform live mazuri tu na watu wana enjoy. Sio umeelewa point yangu? Kwa hiyo yeye anaamini kwenye European scale. Haamini kwenye Arabic scale. Ndio maana hata yeye na P-Funk. P-Funk ni Muislamu, anaamini kwenye Arabic scale. Ndio maana P-Funk zamani mimi nilikaa na P-Funk kama miaka miwili hivi kama ni msanii wake. P-Funk anaamini kwenye Arabic scale, na ndio maana magoma ya zamani mtu anachana afu kwa mtu anaimba, kwa sababu anataka kutest, kuingiza test nyingine. Mtu akichana ingie na Arabic scale kidogo na kafanikiwa, magoma alienda sana zamani. Kwa hiyo yeye anaamini anachokiamini. Kwa sitaki kuwafanya watu wote waamini ambacho yeye anaamini. Japo yeye anapenda muziki, yaani nani mkubwa. Kwa sababu kuwa producer mkubwa sio kwamba kile unachokiamini wewe ndio aamini dunia nzima, sio kweli.
Okay, Tunda, turudi sasa kwenye majibu ya Alikiba. Baada ya Master J kuzungumza yale majibu ya Alikiba ndio yalizua gumzo sana mitandaoni pia.
Yeah.
Baada ya Alikiba kumjibu kwamba hizo mapigo ni kama una alisemaje? Una upinde fulani hivi. Hivi yale majibu.
Leo kwa timu gani?
Mimi ni mshabiki tu.
Mshabiki. Kwa Cloud, mbona ng'ali jambo moja.
Mshabiki. Mimi nilikuja Cloud nilikuja kuona timu.
Kwa mchezo wa namna gani lakini maana wewe kwenye mpira pia uko vizuri.
Mchezo mzuri na hali ilichukulia poa. Lakini nikwambia kwa kina Lamata wana sura tofauti. Washika kamera ni wengi kuliko waigizaji. Kabumu. Mimi washika kamera ni wengi. Na washika kamera hao sio bure, tunamuona kwa anavyopambana nao. Kwa hiyo yeye alichukulia game poa. Alikiba ni striker mzuri, ni mtu ambaye anajua wachezaji wengi. Nafikiri kosa alilofanya sasa hivi hataweza kulirudia.
Moja ya vitu ambavyo vilikuwa wanatoa wanavizungumza bana timu ambazo zinatajwa ni moja ya Konde, Kings, hizi timu zinatajwa sana pia na Crown pia. Ni timu gani ambayo unaiona inaweza kaondoka na kombe hapa katika hizo?
Kings Konde.
Na Lamata pia hapo. Hizo timu tatu.
Alamata simweki. Alamata simweki.
Hao wawili hao. Nani anaweza kaondoka na kombe hapa?
Mimi kwa tangu kwenye Kings au Konde kuna mtu mmoja atachukua kombe. Maana Konde amenitajia list yake, kanichanganya kabisa. Kwa sitaki kuitema hapa, lakini watu wamejipanga vizuri, nafikiri mpambano utakuwa mkali. Lakini mtu kama Kings watu wengi wa mpira nimewaona. Mimi nimepata request mbili za timu tatu, nimepata request. Kwa katika hizo timu tatu utaona katika timu moja. Yeah man, kwa sababu sitaki kusema ni nani, kwa sababu bado sijafanya maamuzi wapi nichezee. Kwa hiyo siku mkiniona hapa nafikiri tutaongea lugha moja.
Unaangalia dau.
Yes, mimi naangalia tu caring tu nzuri, kwa sababu hamna mtu akunilipa hapa. Hii hapa tunajifurahisha tu. Lakini mimi kwa sababu nacheza mpira kila siku na enjoy kucheza mpira, kwa hiyo mtaniona kwenye uwanja huu.
Bana, sawa, mimi nikupongeze pia, umekuwa ni mmoja wa wadau wa muziki ambao inapotokea masuala ya kimuziki bana Tunda.
Wajipange, sisi milioni 5 ni ya kwetu. Tunaanzia hapo story.
Unafikiri labda Alikiba
Hawa na wachezaji wana kitu gani pale? Sisi sio kwamba yaani hata wakileta wasajili nani, sisi tunajua mpira. Lamata FC sisi ni tuko.
Vibe la Lulu kwenye ushindi leo wa timu Lamata dhidi ya Crown. Kama unavyoona hapo Lulu bwana, shangwe ni zito sana, vibe ni zito sana. Kama unaweza kuangalia bana kutokea hapa hata Mikocheni bana, vibe ni zito na shangwe ni zito sana pia. Kama unaweza kuwatazama hapo, kiukweli shangwe ni zito sana. Kama unaweza kuangalia Lulu na timu Lamata wote wanashangilia baada ya kuwatandika timu Crown wakiongozwa na captain wao Alikiba. Unaweza kuona hapo, namuona Lulu, namuona Lamata pia hapo, naona pia na waigizaji wengine tofauti tofauti na mashabiki wao pia. Uzuri wa timu Lamata kiukweli wamefana kiukweli, wamejitokeza kwa wingi sana, hata magoli yao pale kwa kifungwa kiukweli, ukitazama tu shangwe lao unaelewa kwa namna gani, ndio maana walikuwa wanasubiri sana ushindi kwa hamu. Lamata ameniambia leo amekuja na wazungu pia, lakini japokuwa hawajacheza, lakini shangwe ni kusema kweli.